Waswahili walisema penzi ni kikohozi, na kulificha inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hakuna kitu kigumu na cha mtihani mkubwa kama kuzuia kikohozi, kwa sababu kinaweza kikafika muda wowote ule ambao hata wewe hukutarajia. Vivyo hivyo kinalinganishwa na penzi la mwanadamu, kwamba unaweza ukawa unampenda mtu ukashindwa kabisa kujizuia. Na ndio maana kwenye mapenzi kuwa na usiri ni vigumu sana. Umeshajiuliza kwa nini wanaochepuka nje ya ndoa zao mwisho wa siku ni lazima tu wafumwe? Ama ushawahi kujiuliza kwa nini asilimia kubwa ya vijana walio kwenye mahusiano wanachitiana, mwisho wa siku lazima tu wagundulike? Haya yote yanatokana na usemi ule ule wa Kiswahili unaosema penzi ni kikohozi na kulificha huwezi. Walishawahi kuimba hata wasanii wetu wa kizazi kipya na hata wenye muziki wa dance. Sasa kwa nini nimeanza hivi? Hii ni kutokana na issue ambayo kiuhalisia imekuwa kubwa kwa sasa, tofauti na tulivyokuwa tunaichukulia awali, lakini imezidi kuwa kubwa na inaweza ikawa ni mbaya sana kwa upande wa Diamond Platnumz, ama inaweza ikawa mbaya zaidi kwa upande wa Esma Platnumz. Hii ni kutokana na mahusiano yanayohisiwa kuwepo kati ya Harmonize pamoja na dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Mbaya zaidi, wanasema saizi yawezekana ndo limeiva sana, japo kulikuwa na matatizo hapo kati baada ya brother kukunja kwamba hamsalimii Esma, na watu wamejitahidi, watu tofauti tofauti kuwapatanisha. Katika vikao Mwamba alikuwa anasimama akihisi moja kwa moja Esma si mtu mwema kwake kwa sababu anakuwa upande wa Harmonize. Sasa mara nyingi tumezungumza upande mmoja tu bila kuwa na uthibitisho wa baadhi ya watu ambao wapo karibu na Harmonize ama wapo karibu na Esma Platnumz. Kwa upande wa Harmonize kidogo DJ7 Worldwide alijaribu kututhibitishia, hakututajia jina, mpaka siku ambapo Harmonize mwenyewe akaja kuthibitisha kwamba walikuwa karibu kiasi gani kati yake yeye na Esma Platnumz, na anamuita ni rafiki yake bora wa muda wote, lakini pia amemuita ni rafiki ambaye ana upendo kupita kawaida, na amesisitiza kwamba Mungu aendelee kumbariki kwa sababu anampenda na ataendelea kumpenda, kutokana na ukweli kwamba ilifikia hatua wako karibu mpaka kushiriki kutengeneza wimbo. Na story alivyotuambia DJ7 ni kwamba wimbo ulitengenezwa usiku, kesho yake Jim Mwamba ndo anakuja kumwambia DJ7 kwamba oya, jana nimetengeneza wimbo mkali sana usiku, na alikuwa na rafiki yake wa muda wote. Kwa lugha nyepesi, walikuwa pamoja usiku, Esma Platnumz pamoja na Harmonize studio, wakatengeneza ngoma. Usiniulize baada ya studio session walienda wapi, ila najua lazima Harmonize alienda kupumzika. Anyway, lakini that is not a big deal, sio issue kubwa sana. Leo tena Mwijaku ameibua upya swala hilo. Kwanza ameweka picha ya Esma Platnumz akiwa na Harmonize. Enzi hizo Harmonize hajatakata bado ana mwili wa kijana kabisa. Esma mwenyewe hana ule mwili mkubwa kama tunavyomuona sasa, na akaandika hivi: kwa hiyo kwa sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Akaweka alama ya kucheka akasema, sema wametoka mbali sana. Yes, ukiangalia hii picha ni mwisho wa kumnukuu Mwijaku. Ukiangalia hii picha inaonyesha ni picha ya zamani kidogo ambayo inamuonyesha Esma Platnumz akiwa ameshika kiuno, alafu akiwa kwenye picha pamoja na bwana Harmonize. Nadhani hapa ni enzi za Haiola zile na enzi ambazo bwana Harmonize anatamba na vibao tofauti tofauti akiwa ndani ya kambi ya WCB. Hii kauli ya Mwijaku imekuja kuzua sasa, ni kama ni kuchochea upya lile sakata, ule ukimya ambao ulianza labda kutengenezwa ni kama umefufuliwa upya sasa, kwamba yes, kumbe kuna jambo linaloendelea kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao wapo katika kambi mbili tofauti, na kwa sasa ushindani unazidi kwa kiwango kikubwa sana. Hata kama wao watahitaji kupatana, kuna usemi mmoja ule wa Frederick Bundala Skywalker huwa anasema game haiwaruhusu tena. Of course ni vigumu sana kumuona Diamond Platnumz na Harmonize kwenye track moja. Ni kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu sana kwa sasa, kwa sababu kila uchao, kila mmoja anatengeneza mazingira ya kumuonyesha mwingine kwamba Niko bora zaidi yako, jambo ambalo baadhi ya watu wana criticize kwa kiwango kikubwa kwamba Harmonize si level za kupambana na Diamond Platnumz, aendelee kumpatia heshima na mambo kadha wa kadha. Lakini wengine wanasema Diamond Platnumz anashindwa kumpa heshima anayostahili Harmonize, na ndio maana inafikia hatua anaenda kucompete naye. Weka mbali competition ya muziki, lakini pia mambo aliyofanyiana, maneno aliyozungumziana, huyu akisema apunguze mihadarati, mwingine akisema apunguze unga na mambo kadha wa kadha. Ni watu ambao kiuhalisia wamefikishana hatua mbaya sana, mpaka watu wakawa wanasema hakuna kitu kibaya kama mmegombana watu ambao mlikuwa karibu sana, kwa sababu Harmonize aliaminika vibaya mno na Diamond Platnumz. Hata watu waliokuwa karibu na WCB wanathibitisha hilo. Lukamba amewahi kuzungumza kitu kama hicho, lakini pia na watu wengine tofauti tofauti ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz, na wao pia walithibitisha hilo kwamba Harmonize alikuwa ni mkono wa kuume wa Diamond Platnumz. Leo hii na bado kuna vuguvugu zito la ushindani. Unaenda kumuona Esma Platnumz yuko upande wa Harmonize. Of course utakuja kugundua ni kwa kiasi gani Esma anakuwa katika mazingira magumu, lakini pia Diamond Platnumz anakuwa katika mazingira magumu. Ila tukirudi katika kitu kinachoitwa mapenzi, oh, hapa sasa ndicho kinachokuja kushinda kila kitu. Love is everything. Huwa kuna usemi mmoja wa wenzetu Nyakyusani huko mbele, huwa wanasema let love lead, acha upendo uongoze. Yani popote penye upendo ni vigumu sana kuweka kitu kingine chochote kile chenye ubaya, kwa sababu mtu aliyeamua kukupenda huwa hatoi sababu ya wewe kwa nini amekupenda, ila mwenye mapenzi kwa sababu ni hisia, hizo zinaweza zikaja na kuondoka, lakini kinachoonekana kati ya Harmonize pamoja na Esma ni upendo, kwa sababu alimpenda Harmonize enzi hizo, hana hata ule uwezo wa kusema anaweza aka own Range. Saa hizi tunamuona Esma Platnumz na yeye mwenyewe ana drive Range, na ni Range ambayo anasema ameipata katika mitikasi yake na upambanaji. Ikumbukwe Range ni moja kati ya gari ambayo Harmonize anaamini ni zawadi tosha, lakini pia ni gari pendwa ya watu wanaokuwa nao kwenye mahusiano. Tusijisahau hapo. Lakini cha pili ni kwamba Diamond Platnumz ana kila kitu ambacho Esma anaweza akakipata, isipokuwa hawezi akapata kile ambacho anaweza akakipata kwa Harmonize, kwa sababu hawa ni blood related brother and sisters, kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Esma. Lakini ni tofauti kwa Esma kuna Rajabu bwana wana Harmonize. Ikumbukwe Harmonize ame announce kwamba yuko single for a time, na ni kitu ambacho amekuwa kikithibitisha mara nyingi, na anasema haezi akatoa wimbo mwingine mpaka labda ambapo ataingia kwenye mahusiano. So utakuja kugundua ni kwamba lile penzi lilokuwa likifichika tuliona kama ni hali ya kawaida tu. Esma Platnumz anacheza ngoma ya Harmonize, anamsupport Harmonize, anaimba nyimbo za Harmonize and stuff like that. Watu tukajua ni kawaida, ni ile support. And of course pia ile video ilienda viral sana, na yeye mwenyewe Esma hakuijibia chochote na wala hakuizungumzia chochote kile, isipokuwa bwana Harmonize akawa ameipost kwenye Insta story yake, na hapo hapo akamfollow Esma, Esma mwenyewe akamfollow Harmonize. Licha ya yote yanayoendelea, laiti kama kungekuwa na utofauti kati yao, basi Esma Platnumz huenda angemunfollow Harmonize au Harmonize angemunfollow Esma Platnumz, lakini nothing happened like that. So bado issue ni ile ile, lakini bwana Harmonize aliufuta ule ujumbe ambao alizungumza na kuthibitisha kwamba Esma ndiye ambaye alishiriki katika chorus ya wimbo huo. Aliufuta haraka sana, jambo ambalo lilipelekea watu kujiuliza kwamba huenda kuna simu imeita au labda kuna watu wamemshauri kwamba anaweza kamweka katika mazingira magumu rafiki yake Esma Platnumz. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa hiki alichokizungumza Mwijaku? Acha comment hapo nami nitakujibu moja kwa moja. Hakika wametoka mbali. Hii ni Hatua TV with you everywhere.